Tunaenda katika bout yetu ya kwanza usiku huu ambapo referee wa mchezo huu sio mwingine bali ni Abdullah Neneko. Na bila kupoteza wakati wowote namleta kwenu kwenye red corner, huyu hapa Hamad Furahisha. Hamad Furahisha ndio huyu ameingia kwenye ulingo hivi sasa akiwa anatokea Dar es Salaam, Tanzania. Kwenye blue corner huyu hapa Yunus Mhina. Yes, Yunus Mhina anaingia kwenye ulingo hivi sasa mara baada ya referee kuongea na mabondia wote wawili.
Tunacheza mchezo wa raundi 4. Naomba mzingatie sheria. Usimpige mtu akiwa chini. Mtu akienda chini ndio anachokuwa anapata kuhesabiwa. Natumia stop, box na break. Mtu akienda chini ndio anachokuwa anapata kuhesabiwa. Natakiwa mchezo mwema, nenda kwenye kona zenu.
Kwenda hewani hivi sasa ambao linakutanisha Hamad Furahisha kutoka Dar es Salaam dhidi ya Yunus Mhina. Karibu Mfaume, karibu sana Aidan Muhimila. Ni mbio mbio kweli, hatukuwa na introduction ya mwanzo, lakini Hamad Furahisha ni bondia anayefahamika. Mfaume, unamfahamu huyu?
Naam, ni kweli sababu muda mrefu sijamuona kwenye game, lakini ni bondia mzuri, bondia mzuri anatumia southpaw vizuri. Yeah, sasa kwa kuwa hii ni raundi ya kwanza, ngoja tuangalie Maeda na yeye ameingia vipi na orthodox yake.
Naam, ni vita kati ya Orthodox dhidi ya Southpaw, na mara nyingi kitaalamu tunasema Southpaw anapopigana dhidi ya Orthodox huwa anakuwa na advantage kwa sababu ya zile angles za kushambulia kwa mtu Orthodox zinakuwa ni tofauti. Kwa hiyo nataka nione namna gani ambavyo Yunus Mhina ataweza kuondoa hiyo advantage ambayo Hamad Furahisha yuko nayo kutokana na stance yake ambayo anacheza.
Naam, kwa wale watazamaji wa Azam TV, Hamad Furahisha ni huyo ambaye ana bukta ya rangi nyeupe lakini ina mapambo pambo ya rangi nyekundu, na Yunus Mhina ni unamtambua kwa afro yake. Ukitambua afro unajua hapa ni Ruvuma hii. Wakina Mhina afro alitoki pale karibia na Nyasa.
Naam, ya kwetu.
Pambano la kwanza ili Mfaume, Hamad Furahisha namuona anaanza kwa utaratibu zaidi. Unadhani ni kukaa nje zaidi kwenye ulingo muda mrefu anasoma au ndio mbinu zake za siku zote?
Ukiangalia mchezo ni mzuri kwa sababu wote wana guard nzuri na wote wanashambulia, piga ni kupiga, wote wanapiga left hook na right hook. Kwa hiyo mchezo mzuri. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekutana nayo lazima atakaa. Lakini wote ni mabondia wako na tahadhari, wana guard nzuri, ila kwa bahati nzuri na ngumi za madhara wote wawili. Hooks ni ngumi moja na madhara sana.
Aidan, kuna kitu ulizungumza hapa, advantage ya stance moja ya boxing, na nimeona kuna kosa moja kalifanya Mhina, kakutana na kitu na ile kasi yake imepungua.
Naam. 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 Yes, na wanasema Orthodox unapopigana dhidi ya Southpaw, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kuhakikisha movement zako zote unazofanya fanya kutoka nje ya mguu wa mbele wa mtu wa Southpaw, kwa sababu mtu wa Southpaw silaha yake kubwa ni hiyo left hand yake. Kwa hiyo ukiwa na move kwenda huku unakutana na hiyo left huku ambayo ina madhara makubwa sana kwako. Kwa hiyo ukiangalia so far bado sijaona kwa Yunus akifanya hivyo. Muda mwingi amekuwa akimove kulia na kushoto, kitu ambacho sometimes kinamfanya kutana na hiyo left ambayo Hamad Furahisha amekuwa akitumia mpaka sasa hivi.
Naam, Yunus Mhina unamuona jinsi anavyomove kuweza kuhakikisha kwamba anapata, lakini amekuwa akisukuma ngumi yake, hamna tena guard, na naona kama Hamad Furahisha amekiona iko hasa kwa upande wa kulia. Mfaume, movement za Mhina hizi haziwezi kumpa madhara mapema.
Yani kwa hapa nilichokiona footwork yake haiko vizuri sana, na kingine kwamba amekuwa mtu wa kurudi nyuma kutokana na Furahisha ni mrefu, angetakiwa awe anamfuata, awe anaingia ndani kwa kubobbing muda wote kama hivyo, lakini awe anaingia, asikubali kurudi nyuma kwa sababu mrefu lazima atatumia urefu wake Furahisha.
Haya, Hamad Furahisha akiwa anacheza kama anavyotaka, ni kama vile anapiga bag, no guard, mikono iko chini, anasubiri tu Mhina atoe mkono apeleke ngumi yake. Naona amegundua udhaifu. Aidan, round ya kwanza imekwisha.
Naam.
Hamad Furahisha anaambia shangilieni.
Furahisha amedominate sana. Ukiangalia idadi ya punches ambazo zimekuwa landed ni nyingi sana kwa upande wa Hamad, pengine kuliko idadi ya punches ambazo Mhina anarusha. Anarusha ngumi nyingi sana Mhina, lakini bado haiko accurate, tofauti na Hamad Furahisha ambaye ukiangalia ngumi zake zote zinakuwa landed kwenye target. So ukiangalia pia defense ya Hamad Yunus nayo sio nzuri sana, amsha zaidi kuliko Hamad Yunus.
Naam, round ya pili hiyo Hamad Furahisha akiwa anaenda kufanya nini? Naona anapiga jab akiwa na keep distance, anaweka jab yake pale ili kumweka sawa.
Sijui kama Mhina ameshagundua nini kinachokwenda, lakini wanasema raundi hii makocha amekwisha kuona. Naona Hamad Furahisha amerudi kivingine Mfaume.
Nimeona amekuja na jab jab, wakati ule raundi ya pili amekuja na jab na jab anamuinda. Sasa anatakiwa Mhina awe na tahadhari kwa sababu mtu ambaye anastua jab na stua jab anaweza akapiga ngumi za kushtukiza kama hizo tumeona. Kwa hiyo anatakiwa awe na tahadhari.
Kwa hiyo jab advantage yake ni nini Mfaume?
Jab na kazi yake yani kumwandaa, kwa sababu jab inaweza kukufanya wewe kujiandaa na mashambulizi, na ndio maana anatakiwa jab ifanye kazi muda wote. Jab jab jab, ukipata nafasi unapiga mashambulizi ya kushtukiza, mtu anakaa. Na jab inaweza kumfanya mtu kumzuia asifanye mashambulizi.
Yes, na kimsingi jab ndo ngumi muhimu zaidi ambayo bondia unahitaji kuwa nayo kwenye ulingo. Yani tunasema jab ndo rafiki mzuri ambaye bondia unamhitaji kuwa naye kwenye ulingo, kwa sababu hii ni ngumi ambayo inatumika nyakati zote, wakati wa kushambulia, wakati wa kujilinda pia.
Kabisa.
Lakini ni jab ambayo ndio ambayo inakupa taarifa kama mpinzani wako amekaa kwenye range sahihi ya wewe kuweza kuland punches.
Yeah.
So ukiwa na jab nzuri, tafsiri yake ni kwamba unaongeza nafasi ya wewe kushinda fight.
Mtazamaji wa Azam TV, kumbuka kwamba kama ambavyo umeahidiwa hautaweza kukaa muda mrefu leo. Kama ulivyoambiwa ngumi zitaisha mapema, basi ni muda ule ule uliopangwa. Itakuwa ni bandika bandua kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mfaume, unafahamu watu wamekuwa wakiona kama ngumi zinachelewa sana, lakini leo maamuzi yamefikiwa kwamba ni mapema tu, mambo yote yataisha kabla watu hawajaenda kulala. Kwa hiyo wale ambao wanatakiwa kulipia vingamuzi vyao waendelee kulipia vingamuzi vyao kwa nguvu haswa.
Kabisa kabisa, kwa sababu tukiangalia buti ya kwanza tu imekuwa na shamla, imekuwa na spidi, mchezo umekuwa mzuri kwa mabondia wote wawili, tumeona wote wakishambuliana na vizuri zaidi kwamba Furahisha anacheza jinsi ambavyo anavyojisikia kwamba hapa anapiga, hapa anatembea, hapa anampiga jab jab, hapa anamshambulia, lakini pia vile vile mpinzani wake Mhina amekuwa sio bondia kukata tamaa.
Haya, kwa wale ambao ndio mnaangalia Azam TV moja kwa moja, sisi Azam TV tuko Morogoro hapa, na walioko ulingoni ni Hamad Furahisha kutoka Dar es Salaam dhidi ya Yunus Mhina kutoka Morogoro. Na angalia ambacho kinaendelea hivi sasa. Hamad Furahisha kibega kimenyanyuka, anapiga combination, anapiga tumbo, anahama, anakwenda juu, lakini Mhina anaonekana yeye ana lengo moja tu, atupe ngumi ambayo itampa ushindi.
Naam, unasema Sunday punch, sio knockout punch ambayo kwenye boxing unasema bondia unakuwa na nafasi kubwa ya kushinda endapo kama unarusha ngumi nyingi zaidi, yani usitegemee ngumi moja ambayo itakupa knockout, kwa sababu hiyo inakuwa ni probability, sio uhakika. So far unaona Hamad kwa ngumi ameendelea kuwa bora, anarusha ngumi nyingi sana ambazo zinafika, lakini pia ukiangalia aina ya ngumi ambazo Yunus anarusha ni kama hazina nguvu, na ndio maana unaona hii round ya pili guard ya Hamad muda mwingi inakuwa iko down, kwa sababu tayari kashaona ngumi za mpinzani wangu hazina madhara, kwa anaacha sura yake wazi huku akitegemea zaidi head movements kupisha ngumi ambazo Yunus anazipeleka kwake.
Raundi ya kwanza na ya pili anacheza kwa kujiamini kupita kiasi, kwamba ni bondia amecheza mapambano mengi japokuwa muda mrefu hajacheza, lakini anayecheza naye anaamini kwamba hajakutana na vyama kama alivyokutana navyo kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni uzoefu na jinsi ambavyo ringi alivyozoea Furahisha, na ndio maana unakuta anacheza anavyotaka, anapiga hapa kati.
Bondia kumpa mawazo mapya bondia anatakiwa kuwa mtu mmoja kwenye kona ya bondia husika.
Haya, Furahisha ameanza na jab, anakwenda na kasi. Nadhani ujio wa Bongani nchini Tanzania umeanza kubadilisha mabondia wengi sana wa uzito wa chini. Ile kasi ambayo anakuwa nayo katika kwanza na kasi anayokuwa nayo katika kumalizia round. Naona kama Furahisha kuna tu vitu vitu ametupata Mfaume.
Na tukizungumzia pambano la Bongani, yule bondia ametufundisha tu vitu vingi kubadilika, kwa sababu alivyocheza mara ya kwanza na Tony, naweza nikasema alipigwa raundi zote, lakini mistake aliyocheza kidogo tu Tony Rashidi ilimpelekea kushinda kwa kumaliza pambano raundi ya mwisho kabisa.
Naam.
Lakini walivyorudiana kwa mara ya pili, Watanzania wengi walimpa maoni kwamba yule anakimbia kimbia mkatie ring, lakini kwa mara ya pili nadhani kupitia Azam TV waliona ule bondia hakutaka tena kukimbia, tusimame tupigane. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyojifunza kupitia mabondia wengi, ni vizuri.
Haya, wanasema kwamba ngumi za uzito huu mara nyingi hamna kukumbatia, tuzunguke ring tupige. Na unamuona Hamad Furahisha anapeleka ngumi za mfululizo, tayari amekwisha kuona weakness iko wapi, anajaribu kumsearch, anamsearch, lakini naye Mhina amegundua kwamba nikienda ovyo ovyo huyu jamaa ngumi zake zina madhara. Kwa hiyo mikono sasa hivi ya Mhina haitoki.
Yes, haitoki. Na ukiangalia raundi hii ya tatu Yunus anajaribu kutembea zaidi kumkimbia Hamad Furahisha, lakini weakness kubwa ambayo nimeiona kwake ni kwamba ana move kulia kushoto, lakini hauoni mikono yake ikizungumza, jab yake inakuwa iko down. Always tunafundishwa ukiwa unafanya movement kumkimbia opponent wako, make sure jab yako iko mbele, unamweka mbali opponent wako, kitu ambacho so far sijakiona kwa upande wa Yunus ambaye ana move vizuri, lakini jab yake haizungumzi, kitu ambacho kinampa nafasi Hamad Furahisha muda wote kuingia ndani na kuweza kumshambulia kirahisi sana.
Mfaume, ngumi nyingi ambazo anazirusha Furahisha, licha ya kuwepo guard kwa Mhina, bado ngumi zinaingia. Ni nini? Nini tatizo?
Na Naweza nikasema kwamba wote wamefanya mazoezi. Unajua unapofanya mazoezi afu kama inakuwa ngumi haina punch au punch yenye uzito unaweza kukutana nao lakini zisikuletee madhara, lakini kwa majaji wanahesabu ni point kwa sababu hawapigi makofi. Yeah.
Na unavyoona sasa hivi ni naona miguu ya Mhina ni kama vile inarudi nyumbani. Miguu kasi stance ile ya miguu yake, footwork imelegea.
Naam. Yes.
Toka raundi ya kwanza niliona kabisa footwork yake sio nzuri sana, lakini angetumia kucheza hii fight ingekuwa nzuri kwake, lakini anakubali kurudi nyuma alafu footwork haiko vizuri, ndio maana unakuta Furahisha ana score muda wote.
Ukiangalia ile
Na anascore sana. Hii inanikumbusha Kamata na Kidunda, jinsi ambavyo
Yeah.
Naam.
Kidunda alikuwa na score na mikono imeshuka kabisa, na ni kama vile Mhina anasema basi liishe ili pambano, kwa sababu usione ambacho yeye anafanya sasa hivi.
Yeah, ni kama amekubali anachofanya sasa hivi ni kusurvive, kupigana kusurvive, lakini sioni kama akipigana kwa ajili ya kushinda hii fight, kwa sababu ukiangalia bado Hamad Furahisha ameendelea kudominate fight, na hata hii round ya tatu ilivyoanza mpaka sasa hivi idadi ya punches ambazo haikuwa sawa sawa, na ndio maana unaweza kuona kadiri ambayo fight inakwenda mbele, ile speed yake, idadi ya ngumi ambazo anarusha inazidi kupungua kwenye game yake.
Naam, Mfaume, nimeona kama kuna kitu mnakiita kukata ring.
Na
Furahisha amekuwa akiweka akitoa tu mguu kila eneo ambalo anakwenda Mhina, yeye anakuwa kama anakata ring.
Of course so far amenionyesha kuwa ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa wa kuabsorb punches. Ukiangalia hizi raundi tatu zilizopita ameruhusu ngumi nyingi sana, lakini still hakuonekana pengine kutetereka. So anaonekana kuwa ni bondia ambaye ana kidevu kigumu. Pengine hii fight tutashuhudia Hamad akishinda kwa points pengine kuliko kwa KO.
Haya, tunaweza tukashuhudia Hamad akishinda kwa point kuliko KO. Na angalia ambacho kinaendelea hivi sasa. Amekuwa akirudi nyuma, lakini nimezungumza tokea awali, footwork yake imekuwa haina nguvu, lakini pia unamuona malengo kama ambavyo nazungumza Aidan, malengo ya Yunus Mhina yamekwisha, ni kama vile anasema yaishe, lakini mara nyingine anakuambia ukikutana na bondia ambaye amelegea hivyo kuwa na umakini, kwa sababu huwezi kujua kitu gani kinatokea wakati gani.
Naam. Yeah. Yes.
Hamad Furahisha kipato kuleta majivuno kama anavyosema Hassan Ahmed Mvula, ameanza kuleta mbwembwe, anapiga kama anavyotaka, anafanya kile anachokitaka, anapeleka ngumi anavyotaka. Hamad Furahisha anafurahisha hapa. Hamad Furahisha anafurahisha, anapeleka ngumi nyingine, anarudi Mhina, anamwambia njoo hapa katikati, unaweza chukua hiyo, rudi, piga nyingine, piga nyingine, jab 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 jab, upo vizuri, anapeleka jab, huyo mwendo wa kuyumba huyo Hamad Furahisha, jab jab, twende mwendo huo, piga ngumi nyingine, anafanya anavyotaka, na hii ndio tunaita entertainment. Tumeimisi sana Mfaume, hatujakuona muda mrefu.
Mwezi
Vitu vyako tunaviona hivi.
wa tano ngumi biliani wasubiri.
Hii inaitwa ngumi biliani.
Mwezi wa tano Mei.
Ngumi biriani. Yaani unaangalia ngumi huku una enjoy kuangalia ngumi.
Una enjoy, ni enjoyment ya hali ya juu kwamba wewe bado una muda wa kujifunza mdogo wangu.
Yeah.
Yale maneno uliokuwa unaweka kwenye kupima uzito, hapa hauwezi ukayaweka.
Now of course, na tunasema kwenye ring ni mikono ndio inazungumza, huku nje ya ring ni midomo, lakini ukiwa hapo ni mikono ndio ambayo inatoa sumu. So far Hamad Furahisha ameonekana kuwa bora kwenye kuiacha mikono yake izungumze zaidi, pengine mpinzani wake ambaye alizungumza nje ya ulingo. So kwangu Hamad Furahisha ameni entertain sana. Anapigana huku, yes, anapigana huku na kuentertain, yani anakupa sababu ya pili ya sisi kuendelea kutazama hii fight.
Amekufurahisha. Amesema Mfaume kwamba pambano la kwanza tu limechangamka namna hii, na Hamad Furahisha ameweza kutufurahisha kweli kweli. Hatuchoki kuongea. Anapiga anavyotaka. Anapiga anavyotaka, na ukiona blues imeanza, ujue kuna ngoma moja hapa imeishiwa.
Yes. Ingawa moja kati ya weakness ambayo nimeiona so far kwa Furahisha, anaonekana kuwa sio finisher mzuri. Yaani kwa hii fight amedominate kwa raundi zote, tena amedominate kwa kiasi kubwa, lakini bado ameshindwa kuimaliza hii fight. So kwangu mimi hilo ni eneo ambalo pengine anahitaji kulifanyia kazi, kuwa finisher mzuri kwenye mazingira kama haya ambayo umedominate fight kwa kiasi kikubwa kama ambavyo tumeshuhudia so far kwenye hii fight.
Ilipaswa KO hiyo. Naam, shughuli hapa nadhani amepata cut.
Wewe toka nje. Osha hiyo.
Ama na gloves ile imefunguka.
Gumsheet na kingine gumsheet.
Na hapa ndio ule wakati Mfaume ukiwa unaanza ngumi unatamani ufanye nini hapa?
Meza ule mswiti.
Ndio umeanza ngumi afu ndio unaingia.
Unatamani refa asikuite kati.
Hamad Furahisha pamoja na kumfurahisha Aidan, bado hajamfurahisha kwa sababu Aidan anataka mtu akae chini.
Naam, finishing skills zake sio nzuri kiasi hicho, kwa sababu hii ni fight ambayo amedominate dhidi ya opponent ambaye hana defense nzuri, anaruhusu ngumi nyingi sana, lakini bado ameshindwa kumaliza hii pambano pengine kwa KO.
Na
Mwisho wa pambano.
shughuli imekwisha hiyo.
Kufuatana na uamuzi wa majaji, judge namba 1, Judge Anthony Ruta, yeye amescore 40 kwa 36. Judge namba 2, Judge Kulwa Makalanso, yeye amescore 39 kwa 37. Judge namba 3, Judge Omari Yazidu, yeye amescore 40 kwa 36. Na kwa matokeo hayo basi, mshindi wetu kwa unanimous decision sio mwingine ni kutoka kona nyekundu, Hamad Furahisha.